Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, sifa zote njema ni za Allah, Mola wa neema na rahima zisizo na kifani. Sala na salamu zimfikie mwalimu wa walimwengu, kiongozi wa daraja la juu, kipenzi chetu na muombezi wetu siku ya malipo. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Karibuni tena wapenzi wa simulizi za kheri katika chaneli yenu pendwa ya Simulizi za Qur'ani Swahili. Mimi ni msimulizi wenu Sheikh Adam. Leo katika chaneli yenu tunasafiri mpaka katika mji wa kale wa Madian na kisha kuelekea katika ardhi ya Ninawi iliyoko Iraq. Tunakwenda kuishi katika kisa cha Nabii Yunus alayhi salam, mjumbe wa Allah aliyepitia mtihani wa kipekee sana, kuishi ndani ya tumbo la samaki mkubwa katikati ya bahari kuu. Lakini kabla hatujaanza safari hii, ndugu yangu unayetazama, iwapo bado huja subscribe, fanya hivyo sasa hivi tuweze kusaidiana kuifikisha nuru hii ya elimu kwa jamii inayohitaji. Allah atawalipa ujira wenu insha Allah kwa kila heri itakayopatikana kupitia kusaidiana kwetu huku. Nabii Yunus alayhi salam alitumwa na Allah kwa watu wa Ninawi ambao walikuwa wamezama katika ushirikina na maovu. Kwa miaka mingi aliwalingania kwa upole na hekima, akiwataka wamwabudu Allah mmoja na kuacha njia zao mbaya. Lakini watu wale walikuwa na nyoyo ngumu, walimfanyia dhihaka na kukataa ujumbe wake. Baada ya kuona ukaidi wao umezidi, Nabii Yunus alayhi salam alijisikia vibaya na kukata tamaa mapema. Aliamua kuondoka mjini hapo bila kusubiri ruhusa maalumu kutoka kwa Allah. Aliondoka huku akiwa na ghadhabu, akiamini kuwa ameshatimiza wajibu wake. Lakini hapo ndipo mtihani wake ulipoanzia. Alipofika ukingoni mwa bahari, alipanda jahazi lililojaa watu na mizigo. Wakiwa katikati ya safari, dhoruba kali ilitokea. Mawimbi yalikuwa milima na jahazi lilianza kuzama. Ili kuokoa maisha ya wengi, ilibidi wapige kura kumpunguza mtu mmoja ili jahazi lipate wepesi. Kura ilipopigwa, jina la Nabii Yunus alayhi salam lilitoka mara tatu mfululizo. Alitambua kuwa huu ni mpango wa Allah, hivyo akajitupa ndani ya maji ya giza ya bahari. Hapo hapo, kwa amri ya Allah, samaki mkubwa sana alikuja na kummeza Nabii Yunus alayhi salam. Lakini amri ya Allah kwa yule samaki ilikuwa, usimle nyama yake wala usimvunje mifupa yake, kwani yeye si chakula chako bali ni mfungwa wako. Hebu vuta picha. Nabii Yunus alayhi salam anajikuta katika giza nene la aina tatu: giza la tumbo la samaki, giza la vilindi vya bahari na giza la usiku. Akiwa katika hali ile ya kukatisha tamaa, hakulia kwa hofu, bali alielekea kwa Mola wake kwa toba ya kweli. Alisema maneno ambayo mpaka leo ni ufunguo wa kila mwenye dhiki: La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh-dhalimin. Hapana mola apasaye kuabudiwa isipokuwa wewe, utukufu ni wako, hakika mimi nilikuwa miongoni mwa waliodhulumu nafsi zao. Allah aliyasikia maombi yale kutoka chini ya bahari. Alimuamuru yule samaki amtoe Nabii Yunus alayhi salam na kumtupa katika nchi kavu akiwa dhaifu na mgonjwa. Allah akamoteshea mmea wa kibriki ili amtie kivuli na kumpa chakula mpaka alipopata nguvu. Aliporejea Ninawi, alikuta muujiza mwingine. Watu wake wote zaidi ya 100,000 walikuwa wameshatubu na kumwamini Allah baada ya kuona dalili za adhabu. Ndugu zangu, kisa hiki kinatufundisha kuwa usikate tamaa na rehema za Allah ili ukiwa katika giza nene kiasi gani. Kabla hatujafika tamati, nina shauku kubwa ya kujua Ni kiasi gani nuru hii ya elimu inawafikia watu katika jamii zetu na nchi mbalimbali duniani? Ili kutupa moyo na kutusaidia kufahamu upana wa huduma hii, na kuomba ndugu yangu unayetazama uandike neno Subhanallah hapo chini kwenye maoni, kisha utujulishe unatazama kisa hiki ukiwa maeneo gani au nchi gani kwa sasa. Hii itatusaidia kuona ni jinsi gani ujumbe huu unavyovuka mipaka na kuunganisha nyoyo zetu katika kheri. Maoni yenu na mahaba yenu ndiyo injini inayotupa nguvu ya kuendelea kuleta simulizi hizi za kheri kila siku. Mwenyezi Mungu awajaze kheri katika kila hatua. Mimi ni msimulizi wenu Sheikh Adam. Tukutane katika kisa kijacho cha kusisimua. Fi amanillah.